Wewe fundi. Naam boss, naam boss. Angalia usinichafue. Maana mimi nimetoka mbali. Gari vipi, limesharekebika tayari?
Ah, kila kitu tayari bosi. Yaani mpaka hapa kilipo nachukua kifaa chako.
Najua hili gari nimetumiwa kutoka Dubai na mtoto wangu.
Eh, naelewa. Eh.
Mimi nina watoto wakubwa sana, nina ndugu zangu wanafanya usalama wa taifa Marekani.
Eti eh? Ila kwa kweli wewe ni bosi.
Angalia kama limekaa sawa.
Mimi gari nakwambia kila kitu nimebadilisha.
Mimi nisi
Yaani nimebadilisha kila kitu bosi.
Umebadilisha kila kitu.
Eh, kila kitu nimebadilisha.
Mimi sitaki gari langu lifanane na watu wa kijijini.
Eh, yaani hapa
Inabidi kijijini kila mmoja au ananikubali. Hili gari limetoka Dubai. Juzi ndo nimelipokea.
bosi wewe ni tajiri.
Najua mimi sitaki kitu used, yani nataka vitu vya used vyote uvitoe.
Nimetoa kila kitu bosi, yaani kila kitu. Sasa hivi ni mpya.
Mimi nataka gari langu yani nikisimama kila mmoja aseme kwamba hili ni gari la mwenyewe amekuja.
Eh, bosi ndio.
He? Unasema umebadilisha kila kitu na hii ni nini?
Iko wapi bosi?
Hii namba mimi siitaki. Kila mmoja ninayemuona ana namba imeandikwa T. Namba imeandikwa T. Hii namba mpaka mtoto wangu anaijua nyumbani. Mpaka mke wangu anaijua. Nataka niwe na kitu cha tofauti.
Sasa bosi, hiyo T kwamba ni Tanzania, ni plate number ya Tanzania.
Mimi hii gari nimekuambia imetoka Dubai, nimetumiwa juzi na mtoto wangu kutoka Dubai. Wewe unakuja kunitengenezea gari, unasema umebadilisha kila kitu. Hii namba siitaki mimi, sitaki T mimi. T sitaki.
Sasa kama bosi nikibadilisha namba hii gari huwezi kuendesha Tanzania uelewe.
Mimi nina pesa nyingi sana. Mimi naweza nikapiga simu akakufunga sasa hivi. Yaani mimi unaniwekea T mpaka mtashobi ana T. Wakina Mjwao wale wote wana T. Mi wale ni watoto wadogo kwangu. Mpaka ukiona wakina Rufumarusha ile wote wanatumia T.
Sasa bosi mimi nikusaidie. Je, namba zote nikaitoa.
Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu profesa, siwezi kumiliki namba ya T mimi kufananisha na watu wengine. Ukiangalia garage namba zote ni T, ni T, ni T. Nimekuambia ubadilishe kila kitu mimi. Sitaki kutumia kitu ambacho mtu ananipigia hapa. Eh, inspector. Ah, nilikuwa nakupigia kukusalimia inspector. Inspector ananipigia, inspector wa polisi.
Sasa bosi kama kuna inspector. Sasa bosi.
Eh. Asubiri kidogo nitakupigia mheshimiwa jaji. Nitakupigia simu mheshimiwa jaji mkuu. Nitakuambia utakaponikuta twende ukare nyama kidogo. Mimi mpaka majaji wananipigia simu, mpaka mainspekta. Nitakufunga wewe. Badilisha hii namba, mimi sitaki kufanana na wakina Mjwao. Wanatumia mpaka kifuma kishari ile, mimi nitumie T na mtu mwingine. Mimi ni mtu mkubwa bwana, ngoja niangalie vitu kama vimekaa sawa vingine. Hiyo namba lakini sitaki ya T.
Ndio bosi.
Hivi wewe fundi, sijui kazi umejifunza lini? Mimi nimekuambia sitaki kufananisha na watu wengine. Sasa haka kajitu kichwani haka nimekuambia ubadilishe kila kitu. Hii gari ukiingia kwenye kila mtu mwenye gari unakuta ana kajitu haka. Mimi nataka kabadilike.
Lakini bosi unaelewa maana ya kajitwaka?
Mimi ni muhaya mkubwa sana. Mimi sio Wanyambo kama unavyofikiria wewe au Wasukuma. Mimi sio Msukuma. Mimi nataka kitu changu kiende kama ninavyotaka. Mimi hata mtoto kwangu huwa akiamka asubuhi anaamkia kwangu akuja kunisalimia. Wewe nataka nimekuambia kila kitu changu ukibadilishe.
Sasa bosi, kwa kweli nimekusamea. Era chukua, gari chukua, usinilipe.
Umeshindwa kazi.
Nimeshindwa kuelewa. Yaani kila kitu badilisha. Hamna, unazingua baki na gari lako. Ondoka hata usinipe hela yako.
Hayo ndio maneno. Mimi nawasha gari naenda sehemu nyingine. Najua wewe una mafundi hawa na wenyewe hawaeleweki. Hii gari naipeleka Dubai.